Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Pasina shaka umeshuhudia jana mechi ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Pamba. Moja kati ya wachezaji ambao wameongelewa sana na moja ya wachezaji ambao wameguswa sana basi ni pamoja na mchezaji Bala Musa Conte. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao Bala Musa wakati anasajiliwa watu walitarajia mambo makubwa sana kutoka kwake na hyping ilikuwa ni kubwa sana, kitu ambacho nadhani watu waliweka matarajio makubwa sana kwamba anakuja kuwa kama Khalid Aucho, although kwenye baadhi ya tuseme zile interviews alikuwa akikataa kwamba yeye ni yeye na Aucho ni Aucho. Kwa hiyo hakutakuwa kuna mfanano wowote ule, bali kila mmoja atafanya kazi yake kadri ambavyo inavyostahili kuwa. So nimemwona jana amepewa dakika almost kama sio 70 ni 60, but to be honest bado kuna vitu vingi sana havifanyi kwa usahihi kama nambari 6. Kwanza ni mchezaji alikuwa ni mobile, hakuwa anailinda vizuri back four ya Young Africans, kitu ambacho kinarahisisha Pamba hawezi kufika. Lakini kwenye tough match kama ambayo aina ya Pamba jana walitoa, tulikuwa tunaona duos nyingi alikuwa anashindwa kuzichukua kama ambavyo ilivyokuwa kwa Aziz Andabwile. Lakini pia alikosa kuwa lepauza. Unajua kwenye aina ya football ambayo walikuwa wanacheza Pamba, ulihitaji kuwa na wachezaji kwenye eneo la katikati ambao wana uwezo wa kupozesha mchezo na kuweka mali chini. Bahati mbaya hata yeye mwenyewe akaingia kwenye mtego wa kikosi ya Young Africa cha Pamba, akipata mpira na ubutua mpira uende mbele. Mimi nasemaga kupiga mpira mbele na si kupiga pasi. To be honestly, nimemuona kwenye mechi kadhaa na nilisema sintamhukumu mpaka tumuone kwenye mechi kadhaa. But to be honest, ile ni usajili wa kawaida. Na kama Aziz Andabwile Mwambalaswa atakaza meno na kuonyesha kila alichonacho, we can tell nambari 6 anaweza akaichukua kabisa na akawa ni moja kati ya wachezaji ambao ni top top player ndani ya kikosi ya Young Africans ambao wataenda kuaminika na kuonyesha kile walichonacho. Vipi wewe kwako Bala Musa Conte, uliona ana kitu ambacho amekionyesha ama la? Let me know kupitia hapo kwenye comment.